Tukisonga mbele katika taarifa nyingine, kizaazaa kimezuka katika hospitali ya Kapkatet katika kaunti ya Kericho baada ya mwanamume mmoja aliyeripotiwa kufariki na mwili wake kupelekwa katika hifadhi ya maiti kugutuka na kuanza kuamka na kuondoka ghafla.
Kwenye wadi ya wanaume hospitali ya Kapkatet, kaunti ya Kericho, Peter Kigen anasimulia anayokumbuka baada ya kupata fahamu au kama wanavyosema hapa, baada ya kufufuka.
Wakati nilipata fahamu ilikuwa kitu ama saa 4 ama saa 5, sijui saa kama
Haukumbuki kitu?
Eh? Sijui kabisa, kwa sababu sikuwa najua chochote.
Kulingana na mjomba wake Kigen, amekuwa kwa muda na walimfikisha hospitalini alipozirai. Walipofika, wanadai wahudumu wa afya waliwaeleza kuwa mpendwa wao alikuwa amefariki na ndipo wakaelekezwa kumpeleka katika hifadhi ya maiti.
Walikuja tu wakaangalia kwa macho, hawakufanyia chochote. So wakatuambia tumpeleke patient kwa mortuary. So mmoja wetu akashughulikia, akaenda atafute apewe receipt ya mortuary ndio akubaliwe, ndio mwili ikubaliwe ingie ndani. So hiyo receipt ikaletwa, tukaipeleka, mgonjwa wetu akachukuliwa pale kwa mortuary. So venye kuna preservative yenye inawekwa mtu pale kwa mortuary. So venye alifanyiwa hiyo upasuaji, mgonjwa wetu akashtuka, akapiga nduru juu ya uchungu yenye alisikia kwa mguu. So hapo mortuary akatenda na akaenda akakuja casualty, akamuita daktari.
Hata hivyo, mkuu wa hospitali hiyo ametofautiana na taarifa za familia hiyo akiiondolea lawama hospitali.
The relative thought that the clinician were not were taking their time, so immediately they took the body to the mortuary, body in quotes, because actually the person was alive.
Iliwachukua muda ya saa 3 madaktari kudhibiti hali ya Peter Kigen ambaye sasa amepata fahamu na madaktari wanasema maisha yake hayamo hatarini.
I hope in the next few days he is going to be discharged. This is a patient who had had chronic illness from the history the clinician took. He had been attending several clinics, so when he was brought, he was cachexic.
Bridget Ngana, NTV, Nakuru.